Otile Brown ndiye mwanamuziki anayependwa zaidi nchini Kenya. Hii ni kwa sababu ya njia yake ya kipekee ya kuwafanya Wakenya wapende mziki wake zaidi na zaidi. Kwa muda sasa amechukua nafasi ya R&B nchini Kenya na amehakikisha kwamba Wakenya wanapata kilicho bora zaidi. Na jina langu ni Kaifa, jiunge na mimi kwa kusubscribe. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wamekatishwa tamaa na video yake mpya ya muziki kwa mwonekano wa mambo. Mwanamuziki huyo aliweza kuchagua kuvaa vazi ambalo linafanana kama dress ya mwanamke. Wakenya pamoja na wanamitandao wameweza kumhukumu vikali sana, kwani wanahisi kwamba hiyo tabia ya kuvaa nguo za wanawake ni ushoga. Na kupitia mitandaoni tumeona Wakenya wakitoa maoni yao kuhusiana na hizo video na kuhusiana na hizo picha za Otile Brown kama amevalia nguo ya mwanamke hivi. Nitaweza kusoma comments kadhaa ambapo mmoja hapo anasema hivi, "Ushoga tu." Mwingine akasema hivi, "We have just lost another man." Watatu akasema hivi, "This guy is on top class." Ah. Wa mwisho akasema hivi, "Whoever advice on that costume hakutakii hata we ama ni mimi naona zangu wadau." Hayo tu ni baadhi ya maoni ya wanamitandao wa Kenya pamoja na wafuasi wake Otile Brown. Jameni, maoni yako ni gani? Let me know in the comment section. Na cha muhimu sana usiondoke kama huja subscribe. See you to the next video. Bye bye.